Mmetokea wapi?
Tumetokea airport. Kiongozi, kwanza pole na safari.
Kiongozi, pole na safari kwanza.
Asante.
Unaweza ukatuambia safari ya Malawi kwa ujumla ilikuwa vipi kwa uongozi pamoja na wachezaji?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, safari ilikuwa nzuri. Tumefika salama, tumefanya kilichotupeleka na kimemalizika. Tumerudi salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika nyumbani.
Matokeo haya yamewapa fundisho la namna gani Alex Ngai?
Hakuna cha fundisho, si mpira.
Mpira huu.
Kwani tulikuwa darasani pale kwamba kwenda kuanza kukokotoa max? Hakuna. Imetokea bahati mbaya na kiukweli hatukuwa kwenye kiwango chetu bora kabisa cha siku zote, kwa hiyo tumepoteza mechi, lakini bado tuna dakika 90 za pili ambazo zinakuja kufanyika Dar es Salaam. Kwa hiyo naamini kuna jambo tutafanya na tutaqualify kwenda hatua inayofuata.
Kama uongozi, maamuzi mliofanya tunaona yaliungwa mkono na mashabiki. Kwenu ninyi inatoa taswira gani kuona kwamba mashabiki bado wako nanyi viongozi katika kile ambacho mlikiamua?
Hii ni timu ya wananchi. Kwa hiyo sisi ni baadhi tu ya wananchi ambao tumepewa dhamana ya kuiongoza klabu yao. Kwa hiyo nao siku zote huwa wako bega kwa bega na timu yao. Kwa hiyo ni lazima tusapoti ili tuendelee kufanya vizuri.
Watu watarajie nini kuelekea kwenye mchezo unaofuata wa marudiano na neno lako kwa mashabiki wote, hata wale ambao pengine wanaweza kuwa wamekata tamaa kwa namna moja au nyingine?
Malengo yetu ni kushinda kwa 100%. Hakuna kingine, ni kushinda ili tuweze kuqualify twende hatua inayofuata.
Na inawezekana.
Inawezekana. Kwa nini isishindikane?
Vipi kwa upande wa mchakato wa kocha mpya? Kama klabu umeshaanza kulifanyia kazi na tutarajie nini?
Hatuwezi kulizungumzia sasa hivi. Sasa hivi lililopo mbele yetu ni mechi ya marudiano ya Jumamosi dhidi ya Silver Strikers. Tuweze kuweka mzani sawa kwanza tu qualify. Haya masuala ya kocha yatakuja tu.
Shukrani.
Asanteni sana.